Power, power! UPDF! Yeah!
Mwana ukuu wa Mwafrika, kama ulivyosikia hapo, UPDF. UPDF ni jeshi la Uganda, Ugandan People Defense Forces, ambalo hapa ni eneo la Ituri, Kongo, na lenyewe tayari jeshi hili limeshaingia Kongo tayari. Sio limeingia Kongo kuisaidia Kongo kupambana na makundi ya waasi yanayoisumbua Kongo, hasa muungano wa makundi haya ambayo mkubwa wake ni Corneille Nangaa AFC, likiwemo kundi maarufu la M23. No, hawa UPDF, Ugandan People Defense Forces, au vikosi vya Uganda vya jeshi la Uganda vimeingia Kongo kwenda kuichukua Kongo, sio kwenda kuwasaidia, no, vimeingia Kongo kwenda kuichukua Kongo. Kwa hiyo tayari vikosi hivi viko pale na ni masaa machache tu vimekwisha kuingia tayari ndani ya taifa la Kongo kupambana na FARDC, jeshi la Kongo, lakini pamoja pia na wazalendo wa Kongo, vijana wazalendo wa Kongo. Angalia mgogoro wa Kongo unavyoendelea kuwa complicated, na Uganda na yenyewe tayari imeshaingia katika taifa hili la Kongo. Okay, tunakumbuka general wa ili jeshi la Uganda UPDF, Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mtoto wa kuzaliwa wa mzee Yoweri Kaguta Museveni ambaye amemuweka kuwa general wa jeshi la Uganda, maana alimpandisha vyeo mpaka sasa ni general. Kwa sasa hivi huyu Muhoozi Kainerugaba sasa ni tunaweza sema ni CDF, general wa jeshi la Uganda. Alikuwa ameongea kauli wakati wa hivi vita vinavyoendelea, na usisahau kuwa General Kainerugaba yeye ameonyesha waziwazi hadharani kumsapoti Paul Kagame, kwa sababu mnakumbuka Rwanda imekuwa ikishutumiwa sana kuwa wao Rwanda ndo wanawafadhili M23, lakini madai ambayo Paul Kagame mwenyewe au rais wa Rwanda au serikali ya Rwanda imekuwa ikiyakanusha kuwa wao hawafanyi hivyo, hawataki, hawana mpango huo wa kufanya hivyo kuichukua Kongo, hapana. Ila Paul Kagame amekuwa akisema kuwa anafanya vile kwa sababu ya historia, kuwasaidia M23 kwa sababu wale ni Watutsi lakini ni Wakongomani ambao wako wana haki za kuishi hapo Kongo. Kwa hiyo ndio maana hivyo. Kwa hiyo sasa Kainerugaba amekuwa yeye akionyesha msimamo wake wa wazi kabisa kuisapoti Rwanda, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha madai haya kuwa haihusiki moja kwa moja na mzozo huu unaoendelea DRC kama jinsi ambavyo amekuwa Rwanda akishutumiwa. Kwa hiyo huyu General Muhoozi Kainerugaba tunakumbuka aliongea akasema kuwa wanaenda kuichukua Bunia, Kongo, Bunia wanaenda kuichukua kwa sababu alitoa madai ambayo yalikuwa hayana ushahidi kamili. Alitoa madai kuwa watu wa jamii ya Bahima ambao ni jamii yake yeye wanauawa pale Kongo, kwa sababu bado ndio maana nakuambia swala la mipaka ya wakoloni ndilo ambalo wengi wamekaa hapo au wengi wamejifichia hapo nyuma kuwa hawa ni watu wangu, kwa sababu kumbuke wakoloni walipokuwa wanagawa hii mipaka waligawa bila kuzingatia jamii zilizoko ndani. Ndio maana unakuta kuna Watutsi walibaki Kongo, kuna Watutsi walibaki Rwanda, kuna Watutsi walikuwa wako Burundi, na wengine wako Uganda, na wengine wako upande huu wa Tanzania. Na kwa hiyo sasa hata hawa Bahima na wao pia wako pale Kongo pia. Kwa hiyo yeye amedai kuwa watu wa jamii yangu wanauawa, watu wa jamii yangu wanakufa. Kwa hiyo nina jukumu la kwenda kuwasaidia watu wa jamii yangu wasiweze kuuawa na serikali hii ya Kongo. Lakini madai ambayo hayana ukweli ndani yake ni kitu kile kile, jambo ni lile lile tu kuwa Kongo inatakiwa igawanywe, watu waendelee kuichukua Kongo kwa sababu ni utajiri wa Kongo ndio unaowatesa ndugu zetu wa Kongomani, kila mtu anataka kuingia. Na madai ni kuwa mbona huyu Burundi ameingiza vikosi vyake pale, na Burundi ameingiza vikosi pale kwa sababu yeye Burundi Sasa yeye anasaidiana na Kongo kwa ajili ya kupigana na waasi Burundi. General Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi, yeye aliingiza vikosi pale kwa sababu madai yake alidai kuwa Kongo ikishaanguka mikononi mwa waasi, kinachofuata itakuwa ni Burundi itaenda kuanguka na yenyewe itaangukia mikononi mwa waasi. Lakini shutuma nyingi mzee Ndayishimiye alizitupa kwa mzee Paul Kagame, alizitupa Rwanda kuwa Rwanda ndo inayofadhili. Kwa hiyo inabidi tuingie tupambane sawa sawa, ili tukiweza kudhibiti Kongo basi majeshi haya au hivi vikundi vya waasi vinavyosapotiwa na Rwanda kwa mujibu wa Evariste Ndayishimiye visiweze kuingia katika taifa la Burundi. Kwa hiyo haya ndio mambo yalivyo. Lakini huko huko Kongo, bado tukiwa Kongo hapo hapo, kuna mji wa Kisangani. Kisangani wananchi wanamsubiri Corneille Nangaa na kwa hamu zote kabisa, kwa sababu wamesikika wananchi wakisema kuwa wanamsubiri au wanawasubiri M23 waweze kufika pale Kisangani. Sasa hii ni mbaya sana ikiwa raia tu wenyewe wanakiri wao wenyewe kuwa wanawasubiri M23 waweze kufika hapo Kisangani. Sijajua ni raia wale wa kulazimishwa waweze kuongea hivyo au ni kwa mapenzi yao wanawasubiri M23, kwa sababu wamesikika wakiwa wanasema Tshisekedi sio rais wetu, Tshisekedi sio ni hivi na hivi. Kwa hiyo mambo ndugu zanguni yako hivyo katika taifa la ndugu zetu wa Kongomani, the way mambo yanavyoenda. Sasa mgogoro unaoendelea Kongo, kwa nini haupewi airtime ya kutosha na vyombo vikubwa vya habari? Na kwa nini siku zote Tshisekedi amekuwa akilaumu Umoja wa Mataifa kuwa hauwezi ukadili na huu mgogoro kama ambavyo unadili na migogoro mingine duniani? Ni kwa nini? Ni kwa sababu, naomba unisikilize vizuri hapa. Ni kwa sababu mgogoro huu umekuja kujitokeza mahali ambapo tayari kuna tensheni kubwa ya vita vinavyoendelea duniani kati ya Urusi na Ukraine, lakini vita vinavyoendelea duniani kati ya Israeli na Gaza, lakini na mambo kadha wa kadha mengine yanayoendelea huko duniani. Kwa ndio maana sasa unaona huu mgogoro haupewi hasa hasa na vyombo vikubwa vya habari kuweza kuukava kama jinsi ambavyo tunavyoelezea sisi hapa na watu mbalimbali na channel mbalimbali ziko zinazoelezea hasa hasa kuhusiana na mgogoro wa Kongo. Kwa ndio maana unaona haupewi airtime ya kutosha kwa sababu kubwa ni kwa sababu ya tunasemaje, ni kwa sababu ya hivi vita vinavyoendelea huko Ulaya Mashariki, vita vinavyoendelea pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ndio maana ipewi. Ndio maana unaona hata Tshisekedi mwenyewe amekuwa akilaumu kuwa Umoja wa Mataifa hauwezi kudili sana na huu mgogoro wa Kongo, lakini kimsingi ndugu zangu ni Kongo hii inaanguka. Kimsingi Kongo inaanguka, taifa la Kongo linaanguka ndugu zangu. Yaani huo ndio ukweli wenyewe, hata tukisema si tuseme nini, lakini ukweli ni kuwa Kongo inaanguka, serikali ya Kongo inaanguka kwa sababu sasa Uganda ameingia hapo. Aya, hawa waasi wa M23 wako hapo, ambapo Rwanda inashutumiwa ndio inayowasupport M23. Okay, tumeanza kusikia Kisangani watu wanasema wanaisubiri M23 kwa sababu wamechoshwa na utawala wa Tshisekedi, kwa sababu ukweli ni kuwa ukiongelea serikali kwa Kongo, serikali inakuwa iko zaidi pale Kinshasa na maeneo mengine inakuwa haiko huko. Kwa hiyo mambo ndivyo yanavyoenda. Tayari jeshi la Uganda UPDF tayari limeshaingia ndani ya Kongo na wao wameingia kwenda kuichukua Kongo. Okay, imekuwaje kuwaje? Kwa sababu ukumbuke hawa wazalendo pamoja na jeshi hili la Burundi wako wanasema kwa chini chini operation zinaendelea na wao wanaendelea na vita, kwa sababu walifika mahali wakaanza sasa hawa wazalendo wameanza kuua wanajeshi hawa wa Kongo ambao wanasema ni wanajeshi wasaliti, kwa sababu kuna amri ambazo zilitolewa, mwanajeshi akirudi kutoka mstari wa mbele arudi nyuma, manake kule hawana tena si cha kupeleka mahakamani sijui nini na nini. Wazalendo hawa wa Kongo wanamchukua, wanapiga risasi hapo hapo, wanamuua huyo nani, huyo mwanajeshi. Kwa ndio madai ambayo hata Uganda na wao wameingia nayo kuwa hawa watu wa Bahima wanafanya nini? Wanauawa. Na huyu General Kainerugaba Muhoozi Kainerugaba ambaye ni general wa jeshi la Uganda, yeye alisema kuwa hawezi kuvumilia kuona watu wa jamii yake wanauawa, jambo ambalo pia mnakumbuka hata Rwanda pia imekuwa ikisema haiwezi kuvumilia kuona watu wa jamii yake wanauawa. Kwa hiyo huu mgogoro Umekuwa ni mgogoro ambao uko very complicated na Umoja wa Mataifa upo, lakini unaangalia tu. Okay, tunaona mfano kwenye baadhi ya maeneo huku Kongo Mashariki, Wakongomani wametaka MONUSCO waweze kuondoka kabisa hapo, kwa sababu MONUSCO wameendelea kuwepo hapo, ndivyo migogoro ambavyo imeendelea kuwepo hapo. Sasa takuja nielezee vizuri, kwa sababu mpango ulioko ni kuigawa Kongo vipande vinne. Yaani Kongo pale ilipo igawanyike vipande vinne. Maana mfano ukiangalia Kongo Mashariki, hiyo Kongo Mashariki ni kubwa, yaani ukiichukua tu hiyo Kongo Mashariki huko Goma huko, ukiichukua hiyo ni kubwa kuliko Rwanda, kuliko Burundi. Yaani ukiweka Burundi na Rwanda ni ndogo kuliko hiyo Kongo, alafu ni tajiri kwa madini. Kwa mpango ulioko wa haya mataifa makubwa ni kuigawa Kongo katika vipande vinne, ndio mpango ulioko, kama jinsi walivyoigawa Sudani. Kuna Sudani Kusini na Sudani Kaskazini, kwa sababu walifika mahali wakasema, jamani, mmepigana sana, sasa inabidi muelewane, inabidi kuwe na Sudani Kusini na Sudani Kaskazini. Ndio mpango ulioko ambao sasa Kongo haitagawanyika vipande viwili, wanataka kuigawa Kongo vipande vinne, kuwe na Kongo Mashariki, kuwe na Kongo Magharibi, hii Kinshasa ijitegemee na maeneo mengine ya, ni maeneo gani haya na yenyewe yajitegemee, Bukavu nafikiri huko maeneo hayo na yenyewe yaweze kujitegemea. Kwa ndio mpango ulioko. Ndugu zanguni, tunawaombea ndugu zetu wa Kongomani, Mungu awasaidie, kwa sababu amani ya Kongo ndio amani ya Afrika. Kukosekana kwa amani Kongo, wa Afrika wote tunaumia. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika na washukuru.